Mjumbe Msomi akiwa na huyo mchawi wakizipiga juu. Hasira ilikuwa ni kubwa sana, chuki ilikuwa kubwa sana, walipigana sana. Mjumbe alipompiga sehemu ya kichwani lile jamaa la ajabu, basi na yeye yule jamaa alirudisha kwa nguvu ya ajabu sana, ikampelekea mjumbe kuanguka moja kwa moja mpaka chini, na yule jamaa akawa anamtizama kwa juu tena kwa hasira. Basi mjumbe akawa ameanguka chini, watu wanashangaa, baadhi ya watu walikimbia pia. Yule jamaa akaamua kushuka chini kwa ajili ya kuifuata ile fimbo ya uchawi.
Ndugu yangu vipi, mbona kimya? Yaani toka nilivyokupa ile kazi mpaka leo kimya.
Kuhusu ile kazi yako. Yaani ilibidi nisiwe na haraka kukupa taarifa ili niweze kuchimba vizuri, nichimbue, nizame ndani, niibuke, niingilie huku, nitokee huku, nikusanye data zote zikamilike, nizifikishe zikiwa kwako nzima. Sio, unanielewa? Kwa swala lako nimefuatilia haswa, ila alichokuja kugundua naona tani, naona hata huruma, naona aibu hata kukwambia yani. Bwana wewe, mumeo na yule mwanamke wako yeye. Yule mwanamke ana wivu kuhusu mumeo kuliko hata wewe. Yaani anampenda mumeo. Mpaka mwenyewe nimeona wivu. Yaani roho imeniuma sana. Roho imeniuma. Huwezi amini. Yaani nakwambia tu mtafanyaje. Ila kusema ukweli sijapenda.
Na mimi nilijua tu maana sio kwa ujaji ule amekuja na nyali, kumbe kuna kitu kinachoendelea. Nakushukuru sana. Ila roho inaniuma. Yaani mimi kila kitu anachotaka nampa, lakini mbona ananisaliti?
Bado sijamaliza. Yaani kile kidemu anaongea kuhusu mumeo. Yaani anaongea kwa hisia. Eh? Unajua mimi yani mjumbe msomi, sijui nani nampenda ila ndo hivyo, sijui nini. Yaani anaona wivu. Kwa ina maana hata juzi alivyokuja hapa alikuwa na wivu. Anaona ni kama wewe kuna vitu unamnyima. Kuna nafasi unaichukua kwa mjumbe. Roho inamuuma. Yaani kaongea yani kwa hisia, yani mapenzi mazito kwa mjumbe.
Sasa unaongea hivyo ili kuniumiza au? Yaani hapa yenyewe na maumivu afu bado wewe unaendelea kuongea.
Kwanza yupo ndani?
Hayupo, katoka.
Ah, yupo huko saizi naona yupo huko. Anachukua chukua ndevu, anakunwa kunwa kitambi, eh? Anapetiwa petiwa.
Lakini usiongee kama hivyo kwamba sijui wanapendana, sijui wanafanyaje, unaniumiza.
Na yule mtoto yule kama sijakosea yule atakuwa mtoto wa Tanga yule. Mambo anaweza. Alafu sasa mjumbe pale anajua kuchagua. Anachagua mali imenyoka. Unajua ile pisi imenyoka, mtoto mweupe, hana mafuta mafuta, eh? Kitu fulani hivi hizi tukeli anachukua hapa, anaweka hapa, anatoa hapa, anaweka hapa. Yaani safi na salama. Eh. Yule mtoto yani yule anakuhamisha sayari sasa hivi. Mjumbe ndio maana sasa hivi ashindi huku kwako. Yupo huko anapetiwa petiwa. Mtoto anajua mahaba. Alafu nilivyofuatilia sasa nimejua mpaka anapokaa, nimefika hadi kwake.
Kwa hiyo unapajua mpaka anapokaa?
Ananiambia, oh, hapa mimi nakaa mwenyewe, sijui ni nini, anakujaga sijui mjumbe hapa mara moja moja, hivyo.
Basi naomba unipeleke anapokaa huyo mwanamke. Habari yako buda? Samani, hivi unaweza kuniambia mume wangu umemwona? Maana toka jana usiku Hajarudi nyumbani mpaka muda huu tunavyoongea, na kwenye simu simpati. Tena hapa nimevurugwa, nimevurugwa, nimevurugwa. Kama umemwona naomba uniambie. We buda, jirani. Hi. Au bubu. Jirani, niambie basi mwenzio presha ishuke, mbona hivyo? Ah, watu wengine sijui vipi. Nijibu basi. Ah. Jirani, samahani, nimekuita hapa. Na jambo moja au mawili, naomba unisaidie. Mwenzio mume wangu toka jana mpaka leo hii hajarudi nyumbani na sijui alipo. Kwa naomba unisaidie kama unapajua alipo. Naomba uniambie tu jirani yangu. Manake hapa sili, sinywi maji, sina raha. Naomba unisaidie jirani.
Mjumbe Msomi, napajua alipo. Najua mingo zake zote.
Asante Mungu. Na ndio maana nimekuita hapa ili nikuulize. Mungu asante. Yuko wapi mume wangu? Manake sina raha unavyoniona hapa mwenzio.
Nikwambie kitu? Ukitaka nikuelekeze mingo za mjumbe Msomi, njoo geto. Unakumbuka ile siku pale ulinizingua zingua ukaleta mambo mengi, afu nakwambia nakupenda nakutaka, ukawa unaleta mambo mengi. Kwa sasa hukutaka kuongea na mimi vizuri. Umeona wewe ukajifanya wewe ile matawi ya juu, si utanionyesha, si utafanyeje? Ili sasa nikuonyeshe. Wewe si unataka mmeo? Unampenda? Njoo geto, uzuri chumba chako chumba changu. Sio kesi wewe ukizama mle, mimi nitakuelekeza kila kitu. Ni wewe tu.
Sasa jirani, unavyosema hivyo unakosea. Sasa si uniambie hapa hapa mpaka nije chumbani kwako jamani. Hatuishi hivyo, sisi wote ni majirani, alafu jirani yako ni ndugu yako. Kwa hiyo naomba tu niambie hapa hapa, sio mpaka nije chumbani.
Geto utakuja hauji?
Mizimu, kazi mlonipa nimeifanya na nimeshaimaliza. Kwa hiki kifimbo mimi sasa mimi nikifanyie nini? Au mimi nikifanyeje hiki kifimbo?
Hongera sana kijana kwa kazi uliyoifanya, na nakuahidi kukulinda wewe na fimbo ya uchawi.
Lakini mimi shida yangu ipo kwenye hiki kifimbo. Nyinyi mnajua kabisa yule yule ni mtu wa serikali. Wakianza kupita doria nyumba hadi nyumba, kifimbo hiki kikikutwa kwangu mimi nitakuwa katika hali mbaya.
Chimba shimo chini ya huu mti na kisha fukia kifimbo hiko, na iwe siri yako peke yako, na usimwambie mtu wa aina yoyote. Tumeelewana?
Sawa, nimewaelewa.
Mjumbe alikuwa mpole, hana makelele. Leo anatembea kama simba wa porini mbele. Tangu aipate fimbo usiku wa manane, kila mtu mtaani sasa naishi kwa hofu ndani. Ukizingua kidogo anakupa maajabu. Mbele ya watu wote unageuka kitabu. Watoto wanakimbia wakimwona Gizani, ukimchokoza kidogo mambo yanakuwa taabani. Mtaa mzima sasa unatembea taratibu, maana mjumbe akikasirika hakuna wa kuzuia vurugu. Helipota fimbo ya kichawi kaipata mjumbe msomi. Sasa mtaa mzima watii, ukileta dharau unaonyeshwa moto kweli. Helipota fimbo ya kichawi kaipata mjumbe msomi. Mambo yake siyo ya kawaida, anafanya majabu, watu wanabaki midomo wazi. Juzi jirani alimsema kwa kejeli, kesho yake akajikuta anaongea Kiswahili kwa Kihindi. Mwingine alitaka kumletea ubabe, akaamka asubuhi anaimba kama kasuku barabarani. Sasa kila kona jina lake linatajwa, watu wakimuona wanapisha njia mapema.